Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mafundisho ya sheria ndani ya Uislamu kuna mambo mane ambayo kila moja linajitegemea na limeelezwa kwa vizuri sana, na yote haya yanahusiana na mali. Jambo la kwanza ni mirathi. Mirathi ni ile hali ya kuhama umiliki wa mali kutoka kwa mtu aliyekufa kwenda kwa warithi wake walio hai. Hiyo ndio inaitwa mirathi, na ina utaratibu aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kwetu sisi Waislamu hakuna yoyote anayeweza au anayeruhusiwa ndani ya Uislamu kugawa mirathi kwa namna anavyotaka yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari amekwisha gawa. Hiyo ndio inaitwa mirathi. Lakini kuna hiba, kwa maana ya zawadi. Hiba ni kuhamisha mali vile vile kutoka kwa mmiliki, lakini inahama wakati mwenyewe yuko hai kwenda kwa yule aliyekusudia kumpa bila ya kitu mbadala. Sababu kukiwa na mbadala maana yake ni biashara. Kisha kuna wasia. Wasia ni mwanadamu kutoa akiwa yuko hai, anatoa mali yake kumpa mwanadamu mwingine, au kuelekeza mali ile ifanyiwe jambo fulani katika mambo ya kheri, na kwamba hayo maagizo hayo yatatekelezwa baada ya yeye kufa. Huo ndio unaitwa wasia. Lakini pia wanazuoni wanazungumzia kingine kinaitwa atiya. Atiya wanaielezea ni kutoa vile vile mtu mali yake, lakini atiya inazungumziwa pale ambapo yuko kwenye maradhi ambayo pengine kaambiwa kwa maradhi haya hatopona, pale kwenye deathbed pale, kile atakachokuwa anatoa kinaitwa atiya, na kimewekewa utaratibu kama ilivyo wasia, isizidi theluthi ya mali yake. Wasia kabla ya kuja utaratibu na sheria ya mirathi ilikuwa ndio utaratibu wa lazima uliopo. Kila mwenye mali alitakiwa atoe, aache wasia kwa ajili ya watu wake wa karibu na wazazi wake, na hilo lilikuja katika aya ya Qur'ani, Suratul Baqara aya ya 180. Mwenyezi Mungu aliposema baada ya bismillahir rahmanir rahim, kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut, imefaradhishwa kwenu mmoja wenu anapofikwa na dalili za kifo, alama za kwamba yeye atakufa. Intaraka khairan, ikiwa ameacha mali, anazo mali nyingi, imefaradhishwa afanyeje? Aache wasia lilwalidaini, kwa wazazi wake wawili, wal aqrabin, na kwa ndugu wa karibu, bil ma'ruf, kwa kiasi cha uwezo wake yeye ndo afanye, na kufanya hivyo haqqan ala almuttaqin, ndiyo jambo lililothibiti la sawasawa kwa wenye kumcha Mungu. Wasia ilikuwa ni wajibu.
Zilipokuja aya za mirathi, Mungu sasa anagawa mirathi, ikawa sasa wasia sio wajibu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala u'tiya kullu dhi haqqin haqqahu, amempa kila mwenye haki haki yake. Fala wasiyata liwarithin, kwa hivyo hakuna kutoa wasia kwa yule ambaye atakurithi. Ikawa sasa wasia sio wajibu, wasia ni jambo la sunna. Lakini kwa maelezo haya, maana yake Muislamu hawezi kuandika wasia wa kugawa mali yake kwa wale ambao tayari Mungu kashasema watapata, wanamrithi. Na kwa hivyo wanazuoni wakaeleza utaratibu ulio mzuri unaofaa kwamba kila Muislamu afahamu kuna tofauti ya wasia, kuna tofauti ya mirathi na kuna tofauti ya zawadi na atia. Asije akachanganya huyu akaandika wasia kwa maana ya kurithisha, atakuwa amefanya kitu kisicho cha sawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khayran alwasiyatu lilwalidain wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasia ni jambo la sunna, jambo zuri linapendeza, sio wajibu. Ameeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema,
Ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya fihi yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatun inda. Haipasi kwa Muislamu kwa anacho kitu anachotaka kuhusia, anataka kuacha wasia kwa kitu hicho, halafu ikampita analala siku mbili, isipokuwa wasia wake awe ameuandika anao.
Pahala pengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema,
Inna Allaha tasaddaqa alaykum inda wafatikum bithuluthi amwalikum ziyadatan lakum fi a'malikum, kwa Mwenyezi Mungu ameruhusu kwenu nyinyi pale mnapokufa kutoa maelekezo ya matumizi ya mali zenu, theluthi ya mali zenu, ili iwe nyongeza katika matendo yenu mema. Kwa hiyo wasia ni jambo zuri linalopendeza. Aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, sahaba Abdullah bin Umar anasema yeye ikawa ma marrat alayya lailatun, haujapata kupita kwangu mimi hata usiku mmoja toka niliposikia maneno haya Mtume kasema, isipokuwa wasia wangu nilikuwa nao. Maanake wasia ni kitu kinachoishi kila siku. Wanazuoni wakatufunza, kwanza tuelewe wasia sio kurithisha, mirathi mbali na wasia mbali. Lakini wasia uko kwa namna tofauti. Kuna wasia wa lazima. Wasia wa lazima Ni wewe unafanya biashara na mwenzako, hakuna anayejua sehemu ya mwenzako kwenye biashara yenu ni ipi. Hapa ni lazima uache maandishi ya wasia, ili ukiondoka watu wako wasije wakakusanya na kile cha mtu mwingine kwamba yote ni mirathi yao. Inawezekana unadaiwa kwenye biashara, ni lazima uache wasia, kwa sababu deni lile pengine halijulikani popote. Watu wakute maandishi hayo ya deni unalodaiwa, wasikusanye tu wakasema yote ni sehemu ya mirathi, kwa sababu kabla ya mirathi kunatangulia madeni yalipwe. Kisha kuna wasia ambao ni sunna. Huu ni ile aina ya wasia ambao mwenye mali huyu marehemu ana mali na anao warithi wahitaji, lakini anaruhusiwa kutoa theluthi ya mali yake kuwa wasia. Lakini kuna wasia ambao unaitwa makruhu. Huu ni wasia ambao kama mule marehemu mali yake ni kidogo chache na wale warithi wake ni wahitaji, huyu inapendelewa zaidi asiwache wasia wa kutoa mali ile, awaachie warithi wake, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomwambia mmoja katika masahaba aliyotaka kuacha wasia wa kutoa mali yake yote, akamwambia, wewe ukiwaacha watoto wako wakiwa wanajiweza, ni bora zaidi kuwaacha wawe masikini wanaombaomba kwa watu. Lakini kuna wasia ambao ni haramu Muislamu kufanya. Wanazuoni wakasema wasia haramu ni kuacha wasia wa mali yako zaidi ya theluthi itoke. Wasia haramu ni kuacha wasia unaoitwa wasiyatul idrar, ni kuacha wasia kwa maana ya kuwadhuru warithi wako. Mlikosana pahala, kwa kukosana kule umekasirika, sasa unaacha wasia kwamba fulani asipate. Yule unayemnyima Mwenyezi Mungu tayari alishampa. Wasia wa namna hiyo unaambiwa ni wasia haramu. Kisha kuna wasia ambao ni mubaha, unaofaa, kwamba huyu mtu kaacha mali, watoto wake wale warithi wake wanajiweza, akaamua kutoa sehemu hiyo ya mali kwa ajili ya wasia itumike kwenye mambo ya kheri. Au inawezekana hata hawajiwezi, lakini wakasema hawana haja ya mali ile, kwa hiyo itatekelezwa kwenye wasia aliyotaka yule marehemu. Mambo haya ni muhimu kuyazingatia kwenye kipindi hiki ambapo wapo baadhi yetu wanaofikiri wasia ndo kurithisha. Kwa hiyo anawaandikia wale wale wanaomrithi, pengine anachagua anaowataka na wengine anaamua hawapi, na anadhani kufanya hivyo ni sawasawa. Jambo la mirathi, Mwenyezi Mungu hakumwachia malaika yoyote kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, wala hakumwachia mtume yoyote, ametawalia mwenyewe mali zetu. Baada ya sisi kufa, Mwenyezi Mungu ametawalia mwenyewe kuweka utaratibu nani wanarithi na wanarithi kiasi gani. Sisi hatuna nafasi ya kuingilia na kuvunja mpango ule tukapanga mpango wa kwetu sisi. Nafasi tuliopewa kwenye mali zetu baada ya kuwa tumeondoka duniani ni kwenye wasia, na isizidi theluthi ya mali ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kama mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin
Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Amir al-Mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan, أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة من أزواج نبيك وعمي وسبطاء ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. الله.